Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii bwana. Hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho wao bwana ni mashabiki wa mwanadada ambaye ameshawahi kuwepo katika mahusiano na Harmonize Konde Boy. Hapa namzungumzia mwanadada mwenye asili ya kizungu, huyu hapa si mwingine bali ni Sarah Michelotti. Sasa Sarah bwana, tunafahamu kwamba ni moja kati ya wanawake ambao wameishi na Harmonize kwa muda mrefu sana, na ndiye mwanamke pekee ambaye ameshawahi kufunga ndoa na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Sarah bwana alifungaga ndoa na Harmonize na wamekuwa pamoja kwa zaidi ya miaka kama sikosei ni zaidi ya miaka 5 hivi kama sikosei. Ni kwamba Sarah na Harmonize bwana wamedumu kwa muda mrefu, na watu wengi sana wanakuwa wamenote kwamba Sarah ni moja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana katika mafanikio ya Harmonize, wakiwa wanazungumzia issue ya kwamba Sarah bwana alikuwa ni kwamba Sarah bwana alikuwa na fedha. Kwa hiyo fedha zake Sarah zimeleta impact kubwa sana kwa Harmonize kujitegemea, yani kusimama kama msanii ambaye ni solo artist, yani baada ya kujitoa katika lebo ya WCB. So ni kutokana na fedha ambazo alikuwa nazo Harmonize kwa kipindi hicho, kipindi yuko na Sarah, kwa sababu nafahamu kwamba Sarah bwana ni mwanamke ni mzungu yule mwanadada wa Kiitaliano, ni msichana ambaye kiukweli ni msichana wa kitajiri. So hicho ndo kitu ambacho watu wamekinoti kwamba Harmonize bwana amefanya makosa kweli kweli kuachana na Sarah na hatakuja kupata mwanamke kama Sarah. Bwana, hayo ni maneno ya mashabiki wa Harmonize na sana sana kuna mashabiki wengine wa Sarah mwenyewe. Ni kwamba Sarah bwana tokea aishi hapa na Harmonize Tanzania, ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimfahamu na kumfuatilia Sarah kwa muda mrefu na Sarah amekuwa na mashabiki vile vile. Kwa hiyo Sarah bwana ana mashabiki hapa katika Sarah ana mashabiki hapa Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla, ambao bado wanamzungumzia vizuri na kama vile wanaona kama vile Harmonize amefanya makosa sana kuachana na Sarah. So kuna moja kati ya makala ambazo tumekutana nazo huko mitandaoni ambapo huyu jamaa bwana yeye ameizungumzia hiyo issue, ameweka hapa waraka mrefu sana kuhusiana na issue ya Harmonize na Sarah. Ambapo ameandika kwamba Sarah anajisikiaje hivi sasa baada ya Harmonize kumvisha pete KAJALA? Hilo ni swali ambalo ameliuliza. Tunafahamu kwamba Sarah ni moja kati ya wanawake ambao waliishi kwa muda mrefu sana na Harmonize, na pia vile vile ukizingatia ni kwamba watu wamekuwa wakisema kwamba Harmonize bwana alikuwa yuko katika mahusiano na Sarah, na kipindi hicho hicho alikuwa na date na KAJALA low key, yani kwa siri. Mambo hayo. Sasa hivi baada ya Sarah kuachana na Harmonize, Harmonize ameenda kumvisha pete KAJALA. So hapo ameandika kwamba bwana kila mmoja na huyu jamaa ameandika kwamba, na kusomea hapa kama mwenyewe alivyoandika, ameandika kwamba bwana kila mmoja anajua kwamba Harmonize na Sarah wametoka mbali sana. Mara baada ya Harmonize kuondoka WCB mnamo mwaka 2019 hakukaa sana, aliamua kumuoa Sarah. Harusi hiyo ilikuwa ni ya siri mno, ilifanyika siku ya Jumamosi Septemba 7 mwaka 2019 pale Serena Hoteli jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wageni 100, wengi wakiwa ni ndugu zake, huku wasanii wenzake wa kundi la Wasafi wakidaiwa kususia sherehe hiyo. Familia ya Sarah na Sarah mwenyewe waliishi vizuri sana na Harmonize. Tunaona hata mama yake Sarah alitokea kwenye ile video ya My Boo Remix ambayo Hamo alimshirikisha Kiuchifu. Hamo na Sarah walishindwana. Chanzo kikuu inasemekana ni Diamond ndio alivunja ndoa hii. Kumbuka alichosema Harmonize JK Nyerere Airport wakati anatoka kwenye tour yake huko USA. Baada ya Harmonize kuachana na mke wake, tunaona amemvalisha pete ya uchumba KAJALA. Hivi Sarah anajisikiaje huko alipo? Maana tunaelewa kwamba alimpenda sana Harmonize kiasi kwamba amemsaidia mambo mengi sana hasa ya kifedha. Mambo hayo. Watu wamejiuliza hilo swali na ni moja kati ya maswali ambayo kiukweli yametrend sana huko mitandaoni na watu wengi sana wamekuja kuzungumza au kutoa maoni yao kuhusiana na hiyo issue ambayo hapo imezungumzwa. Kwa mfano hapa kuna maoni mengi kwa kweli. Okay, ngoja tusome hapa baadhi ya maoni ya watu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba, huyu hapa anaitwa Raya Alfred amesema bwana, kiukweli Amuulize daktari wake wa moyo. Humphrey Kweka 6 amesema bwana, kilichobakia ni kutupiana majini tu, hakuna jipya. Polonium 204 anasema kiukweli anajisikia kuishi Loliondo tu. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Mtongwa Mustafa anasema bwana, kiukweli kama ni mzungu huyo Sara, mapenzi kwao sio maradhi ya kudumu, ila kama ni Mswahili inawezekana akateseka, maana sisi Waswahili ni kizazi kilicholaaniwa na mambo ya mapenzi. Okay, Josei 44811 anasema kwamba bwana, kiukweli na mijibu yenyewe ndio sie. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema anaitwa Ishimwe Jolie anasema kwamba kiukweli Sara loved the wrong person, yani akiwa anamaanisha kwamba Sara hakumpenda mtu sahihi. Kuna mtu hapa anaitwa Fighter 005 amesema kwamba kiukweli tatizo la Sara afungagi mdomo saa zote kaachama kama vile okay, mambo haya. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja anaitwa Mercy Kombe amesema kwamba kiukweli everything happens for a reason, yani kila kitu kinatokea kwa kikiwa na maana yake au kikiwa na sababu. Mungu ndio alivyoamua iwe hivyo, kwa hiyo huwezi kupingana na Mungu, na usije ukamhukumu Hamo kwa kauli zako, kwa sababu wewe sio Mungu. Mungu ataendelea kufanya kazi yake. Kwa mtu anaitwa Jordan Bwakisu anasema kwamba kiukweli sasa kama Sara angekuwa anahitaji anajitambua, kwa nini sasa Diamond avunja hayo mahusiano? Wanaume wote wako sio mbwa, wako sahihi. Kuna mtu mwingine amesema kiukweli, kwa hiyo na wewe pia. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja huyu hapa anaitwa Mwanza Pili anasema kiukweli watu wasio na kazi maalumu mjini utawajua tu. Mambo hayo. Okay, kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo mada. Kuna mtu mwingine anasema bwana, nyie msiongee tu bila sababu, subirieni zamu yenu kuachwa. Kuna mtu anaitwa Shipa amesema, Ship Nungwi amesema kiukweli wewe naye WCB ndio wasanii wenzake tembo huo mwamko wa mchongo sana. Okay, sijajua hapa alikuwa anamaanisha nini, lakini kuna mtu mwingine hapa amesema na kiukweli kama ndo hivyo basi kwa nini tuko moyoni mwa Sara? Acheni ujinga bwana. Unaongea usichokijua. Kwa mtu mwingine amesema kiukweli Hamo ndio alisema kwamba Sara alikasirika baada ya yeye kumpa mimba Mama Zuu. Haya, Diamond ndio aliyemfosi atembee na Mama Zuu, tena huyo Hamo kigeugeu hata eleweki. Maneno hayo. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.